Sasa maeneo yako sasa yakatumika kwa shughuli mbalimbali zinazoendana na utafiti. Uzuiwi sio kwa sababu hiki kituo kinafanya majaribio fulani basi mazao mengine uache. Wananchi wanaweza kuwa wanahitaji tena umefanya majaribio ya pamba, lakini angalia pia uwezekano sasa wa kufanya majaribio kwa mazao mengine ambayo sasa unaweza ukafika sehemu ya sehemu kama alivyosema kwamba tukapata sasa mbegu kutoka katika maeneo. Kwa hiyo nia yangu ni kwamba nitakapokuja next time nikute basi ili eneo linatumika kikamilifu. Kama una maeneo mengine ya bonde, unaweza pia ukaangalia namna gani unaweza ukaandaa mbegu za mpunga. Kuna mbegu za alizeti zinazihitaji, kuna mbegu ya choroko, kuna dengu. Na pia kuangalia kama unaweza pia ukaweka maeneo mengine, kwa maana hata vitalu. Wananchi wanaweza kuwa wanahitaji pengine mikorosho. Korosho inaweza ikachukuliwa kule Naliendele ikaja hapa. Kwa maana ya tuna uhakika, kwa maana kama tukihitaji mbegu hatuhitaji tena wote lazima tukimbie Mtwara. Mtu anaweza kahitaji mbegu za mikorosho lakini akaja hapa, tutakuwa tumerahisisha maneno, kwa sababu hivi vyote ni vituo vyako. Ni wewe namna gani tutakapokuwa umepanga mipango yako mizuri, namna ya kuitumia. Tukiacha maeneo yakikaa wazi muda mrefu, tunawavutia wananchi kwa maana wajirani zetu kuyavamia. Na sasa sisi hatupendi zaidi migogoro iweze kutokea tena. Ama majirani zetu tunawapenda, majirani hao ni mateja wetu, na zaidi tunajenga mahusiano, lakini tusiweke mazingira ambayo yatamvutia mtu mwenye nia mbaya ya kuja sasa naye pengine kuvamia humu ndani ya eneo letu, alafu tutaanza tena mgogoro. Sasa tukianza mgogoro kuna mambo mengine tena yatakwama. Unaweza kufika sehemu siku ya siku kuna amri ya mahakama inakuzuia kwamba usifanye shughuli zozote. Kumbe na ndio maana nikakwambia pale mwanzo kwamba ni vyema pia ukatizama namna gani sasa ya kuweka mipaka inayoonekana itakayoweza kutusaidia kujitambua eneo letu. Whether Dr. Malembeka yupo au nani mkurugenzi mkuu au upo, hata mtu mwingine akija ni mtu mgeni kabisa, anajua kabisa eneo langu mimi linapita katika la kituo, linapita katika mstari hii, kiasi kwamba sasa wala haitawezi kumpa shida, kwa maana mambo haya, hivi vituo tunarithishana. Kwa hiyo hatuwezi kusema sisi tutakaa hapa milele. Hapana, muda ukifika tutaondoka. Kwa hiyo akija mtu mwingine mgeni, mipaka inaonekana, unakuwa umemrahisishia kazi, wala naye hataweza kuingia kwenye migogoro na majirani au wananchi wanaomzunguka.